Assume hata nisipoomba Mungu anajua, lakini maandiko inasema kwamba Jesus is called Emmanuel. Emmanuel is God with us. Wakati mtoto ni mdogo kiasi kile kidogo, mama ndiye hujua ni nini atampatia. Wazazi wanapopata mtoto mara ya kwanza, you go through a lot of problems. I remember even for our firstborn tulikuwa so naive, tulikuwa confused. Mtoto analia, mnaamka mnataka kulia pia na ninyi, kwa sababu hamjui analia kwa nini. Wengine ndio nilijua what is grape water. Unaenda kutafuta, haikuwa nyingi kama vile inapatikana saa hii. Ilikuwa lazima uende mbali kutafuta grape water ndiyo mtoto apatiwe mara all that. So hata sisi pia, wakati uko mdogo, Mungu atakutreat kama mtoto, lakini wale wamepata watoto, watoto wakakuwa katika nyumba yako, when you understand children vile wanakuwa, unaweza kuwa naye kwa nyumba lakini umempatia freedom, asipoitisha unamwacha. Especially I always have respect for mtu ambaye amelea teenagers. When you bring up teenagers ni kitu kikubwa sana. Ulee mtoto afike 13 aende afike 19, ulee mwingine 13 is a very difficult time with the children. Wasichana ni afadhali, ikifika 19 20 wanakomaa, lakini wanaume wanaweza enda mpaka 20 something bado akiwa na hiyo, unakuta kwamba haelewi, hajielewi yeye mwenyewe. Anaweza ingia kwa nyumba, aingie bedroom na ajifungie huko, hataki kukula pamoja na watu. Ataamka kukula wakati kila mtu amelala. Atajaribu kupingana, anaanzaka kitu ya kupinga, hataki kukula watu wakikula. Sasa unakuta kwamba katika kipindi hicho ukiwa na Mungu, kuna mambo Mungu hata kama anajua anahitaji wewe mwenyewe uchukue nafasi fulani, wewe mwenyewe ufungue moyo wako umwambie.